Until I finish the case itakuwa well done.
Mi simu yangu sipeani.
Ama utaumia. Peana simu.
Mimi simu yangu sipeani.
Ushajua mtu unajua kinani nani?
Sasa nyinyi mnataka kuniekelea nimeua mtu.
Mtu wa kwanza kukataa kupeana simu ako kwa kaburini analia. It's time going with time. Tunaona na wakati pia. Pale kwenye ukiangalia pale tumekuwa na wakati mgumu, tumekuwa na wakati ambao pia imekuwa rahisi. Because somebody came from USA and said, and we have right now the program that is running on. If you are coming from USA, Canada, or anywhere you are coming from, you can also acquire us by calling our numbers that are down there. Ukisema kuwa Stanley, I'm coming from USA, I'm coming from Saudi, I need a support, I need a security title ambayo inaniwekea security or to pick you from airport to go and surprise your husband. If you want to surprise your husband, just call us, we are there. Don't forget, because we are also there to help you guys. But now, not surprising, we are here about murder case. The case is all about murder. Murder. This case imekuwa tumeitulia chini ya maji sababu we had a lot of things ambazo zimekuwa zikirun out. So that the case nikaiweka kando, maana I'm the one who started this case and I must finish this case. But the presence of God is with me. When I finish this case, I will also grateful to every person who will be supporting to this channel, who is also a great person who will be in everywhere to make sure that our channel is growing. Right now we are heading to 200 subscribers, only something like 30 to 50,000 subscribers remaining to tufike 200. Right now, just make sure end of this month we are having 200,000 subscribers. Right now we are here with the case. Tumeweka msee kwenye chela yetu na we have now the case. Stella Shisia. Now it's a time. It's a time to know who is who. Who is the killer? Can you imagine who is the killer? Welcome to our studio. And welcome to this studio ina huruma na mtu. Na hii studio lazima useme maneno ambao bana tuko live on camera. Na hapa kesi ambayo mwenye ameishika is a no, is a man who don't spare. Even ladies tunaweza watandika bado. So if you are going to answer my question correct the way I will be asking you. Jibu zangu zikuje direct, vile nakuuliza. Usipite kwa msituni, usipite popote. Who are you?
Majina naitwa Stella, mkaaji wa Nairobi. Nilipigiwa simu,
Na nani?
nilipigiwa simu na brother yangu akaniambia ameshikwa.
Dadaka alitoa wapi simu ya kupigia?
Alitafuta kwa majirani.
Atafuta kwa machana ya kupigia.
Mm.
I am the one who called you. Na nilichukua hiyo simu ambayo ni ya brother yako. I am the one who called you. I know you, unajua hujui mwenye alikupigia.
Simjui.
So mimi ndo nilikupigia hiyo simu. Unajifanya mjanja sana. Mbona acha sindukie huko sana. Acha nianze step by step. Who is Patrick to you?
Patrick ni brother yangu wa mama mwingine. Babangu alikuanga na watoto wa mabibi wawili. Sasa Patrick ni huyo bibi mkubwa, sisi ni wadogo.
Mdogo alikuwa Mkamba.
Mdogo alikuanga Mkamba, huyo mwingine ni Mkikuyu. Sasa nikapigiwa simu, wewe tumesema umenipigia simu. Nikapigiwa simu nikiwa nimetravel kwenda nyumbani, kwenda nyumbani kusalimia mamangu.
Kufanya nini?
Mamangu akanaishi nyumbani. Sasa nikapigiwa simu nikaambiwa Patrick ameshikwa. Sasa ukaniambia nikuje nijue nini imefanya.
Unajua Patrick alishikiwa nini?
Mi sijui. Saa hii ndio nimekuja nijue ni nini ameshikiwa.
Haujui Patrick alifanya nini ndio ashikwe?
Sijui.
Simu ya Patrick na anasema, do you share simu ya Patrick na wewe? Do you share?
Hapana.
Na atumianga simu ya Patrick peke yake.
Ni yeye anatumianga yeye mwenyewe, yeye peke yake. Kama ni kunipigia ananipigianga tu.
Patrick ameoa.
Patrick ameoa.
Eh.
Mm.
Na
Hata tusikizanangi na wao hao watu.
watu wagani?
Hawa kina Patrick, hawa mabradha zangu walileta mdomo mingi sana.
Kwa nini? Aje?
Tulikosana.
Aje mlikosana?
Vile babangu alioa mamangu, tulianza kufurugana.
Hiyo maneno ya nyumbani wachana nayo.
Sasa hapo ndio hatusikizani. Sasa hatusikizani.
Mimi maneno ya kwenyu peleka huko. Mimi kitu nataka kujua. Who killed mother in law ya Patrick?
Mi sijui. Mimi hapo sijui. Tulipigiwa simu tukaambiwa amekufa.
Ulikuwa wapi?
Ilikuwa ushago nyumbani. Mamangu akapata simu amekufa.
Akapata simu kama amekufa.
Akapata simu akapigiwa akaambiwa amekufa. Kuambiwa amekufa, sasa saa hii ndio nimekuja nijue Patrick ameshikiwa nini. Juu nimesikia ameshikwa.
Hujui. Hujui kitu ameshikiwa.
Ah ah.
Na mbona unaweza fikiria alishikiwa nini? Kufikiria tu ama kuimagine.
Mi siwezi imagine ameshikiwa nini. Sasa saa hii ndio nimekuja nijue.
Si hamsikizani na Patrick. Si umesema msikizani.
Hatusikizani na hata hatuongea.
Na mbona umekuja kama msikizani? Si utoke uende.
Hapana, nataka kuona Patrick.
Si hamsikizani.
Aniambie ameshikiwa nini.
Mtu wa msikizani mnataka kumuonea nini?
Nataka kumuona juu damu ni yetu.
Aya, sikiza hapa. Hakuna kitu unawezekana na Patrick. Umesema even your relationship with Patrick mko na hatred na Patrick, hampendani. Si ni kweli? Na ni kitu gani most sasa unataka kujua about Patrick? Me what I want to know, why did you kill mother in law?
Mimi mi siwezi ua mother in law.
50,000 ulikuwa unapewa ni ya kazi gani?
50 lini? Na nani aliniona?
50,000 50,000 ulikuwa unapewa na Omondi.
Mi sijapewa pesa yoyote na mtu. Hakuna mtu amenipea pesa. Na mwenye ako na evidence akuja aniambie.
Niko na evidence.
Akuje na mulete. Akuja aniambie kama aliona nikipewa pesa. Juu mi sijaona pesa.
Give me the phone. Give me the phone. Ile phone ya watu sanitize. Ama give me the remote. I have the evidence. Good evidence. Good evidence. Good evidence. I want you to tell me who is called Stella. Stella kwani ni ng'ombe gani? Who is called Stella?
Uko sawa bado?
Who
Ufurahi kuona kuniona baada ya 5 years.
is called?
Moshua.
Lazima tujue ni hapa.
Eh? Auliwe.
Anamwambia hii ni yeye amemwandikia hapa, hii picha ndio hii, the mission is accomplished and she's dead.
Huyu.
Hapo nani hujui kati ya watu hawa watu nani hujui?
Huyu ndio ako na hiyo mission.
Ndiye ameua, ndiye alipeana mission kwa Omondi aende akaue huyu mama.
Huyu ndio alipe.
Ama unataka kusikia jina yako? Acha usikie jina yako. Jina yako ndio nataka usikie, nikwambie uko na evidence. To be buried. So hapa akamwambia, and what about the utaweka wapi pesa? Ah, si hapo, ni hapa mbele tu. 180,000.
Kitu kama ile.
Sanduku ni ya 180,000. So 180 itakuwa ingekuwa imebaki sahi, inabaki 180 minus 250 inabaki
Ndio sasa. Sasa tukusikie sasa.
70. Sio? Nani anaweka pesa? Ni mzee?
Mzee ndio anaweka pesa.
Oh, mzee, sasa hivi ndio naona kuona na briefcase nashindwa mzee amebeba nini? Kumbe ni pesa.
Nilikuwa naweka nini?
Wewe ndio uko na pesa? Oh, sawa. Shika mama, mama yako iko sawa.
Ah,
Nashukuru sana kwa yako.
I'm still far from that place.
Nasema pia mimi baki yangu ya yenye nimefanya kazi yenye ulikuwa umenipea. Ehe.
Kwa malipo ya kazi.
So hapa hivi naona akwambia na ile picha ulinitumia, Stella alisema anamjua vizuri sana. Anamjua vizuri sana huyu mama sababu ni rafiki yake, wameishi sana wakikaa pamoja. Ruka.
Mi sijui.
Ah, ruka. Huyu nani anatajwa? Huyo ni nani anatajwa? Nataka uniambie nani anatajwa? Nani anatajwa?
Kazi.
Acha
So hapa hivi naona akwambia na ile picha ulinitumia, Stella alisema anamjua vizuri sana, anamjua vizuri sana huyu mama sababu ni rafiki yake, wameishi sana wakikaa pamoja.
Mi sijui.
Stella ni nani?
Stella ni mimi.
Naye ametajwa pale kwa hiyo simu.
Lakini sio mimi.
Stella ni nani? Na simu ni ya ndugu yako.
Sio mimi.
Ni kazi gani ulifanya ukapewa pesa?
Sio mimi. Hakuna pesa nimepewa.
Bado hapana, we acha hizo.
Tulishaua, tulishamaliza, kwa hivyo hakuna kitu kingine imebaki. Beyond Stella alinisaidia kidogo pale ningeweza, but make sure kila kitu iko successful, na hiyo mdomo isifunguliwe na mtu yoyote aseme mimi ndio niliua, sababu
Umesikia? Umesikia? Stella?
ukiangalia mama, ndio hii picha, ndio hii picha.
Ngoja.
Huyo ni mama.
Wewe ni mama.
Yeah, huyo ni mama.
So hapa akakwambia mission imeisha, huyo mama tulishaua, tulishamaliza, kwa hivyo hakuna kitu kingine imebaki. Beyond Stella alinisaidia kidogo pale ningeweza, but make sure kila kitu iko successful, na hiyo mdomo isifunguliwe na mtu yoyote aseme mimi ndio niliua, sababu mimi Omondi mwenyewe sitaki mtu ajue I was there.
Nani Stella? Ulisaidiana kuua mother in law. Ukikataa kufunga kufunga vibaya. Ndio that. Najua brother hajakula. Hajakula. So, heri ufunguke useme ukweli. Kesi yangu hainanga option 2. Usiposema ukweli, I'm going to arrest you. Who is Stella ambaye anatajwa pale? Ama jina yako si Stella?
Stella.
Alafu
Si mimi.
usiposema ukweli, I'm going to give you the last warning. The last warning. The last warning, Stella. Mimi nikikuona hivi, you are a liar.
Si mimi.
Director, if you zoom this madam very well, she's just a liar. Even your eyes inasema ukweli.
Sio mimi.
The money ulipewa 50,000. Haya, hapa tumeona ni Stella ametajwa. Na simu ni ya ndugu yako. Kwa hivyo ndugu yako alikuwa anadanganya.
Alikuwa anadanganya, si mimi.
Anadanganya.
Sio mimi.
So wewe si Stella.
Mi ni Stella lakini hapo ameniekelea.
Na hiyo jina imetoka pale ni ya nani?
Hapo ameniekelea sio mimi.
Kwa familia yenu nani mwingine anaitwa Stella?
Ni mimi lakini sio mimi nimelichukua hiyo pesa na mi si muuaji.
Ni wewe peke yako, si ndio? Ni nani? Wewe ulipelekea nani?
Hakuna pesa nilipewa. Hakuna pesa nilipewa hapo.
The next time ukinidanganya na kufungia.
Nimesema hakuna pesa nilipewa na mimi si muuaji.
Hakuna. Mama, hautaongea, si ndio? Najua hapa tunapigana na wake vibaya sana. Fikiria.
Nimesema mi si muuaji na mi sikuchukua pesa na hakuna pesa nilipewa.
Fikiria.
Hawa watu wananiekelea.
So who is Stella? Unajua Omondi?
Omondi, Omondi namjua.
Ehe, unamjua aje?
Omondi ni rafiki ya bradhangu.
Ehe.
Sasa huyu
Kuja unakuja sasa vizuri. Sasa hapo ndio nataka kujua. Unaendelea kuja mzuri. Sasa hapo hivyo ukiongea vizuri hivyo. Ah, mimi siwezi kushika na kushika nini? Eh?
Omondi ni brother, ni best ya bradhangu. Sasa huyo ndio unaweza muuliza hiyo maswali.
Eh, halafu wewe unajuana na Omondi?
Juu mimi najuana na Omondi.
Mlijuana wapi?
Nilimjua through bradhangu.
Eh, akakuunganisha tena na Omondi.
Nilimjulia kwake.
Mbona akakuja kukuambia wewe ni Omondi? Ulijuaje? How did you came to know this Omondi?
Aliniambia huyu ni rafiki yake na wanafanyanga kazi pamoja. Na Omondi yeye ni fundi.
Kazi gani? Omondi ni fundi.
Yeye ni fundi.
Anajenganga wapi? Kwa kampuni.
Anajenganga, ajenganga kwa kampuni, anatengenezanga mambao, kabati nini.
Eh. Kwa hivyo ashaikuuzia vitu kadhaa.
Yeye ameniuzia vitu kadhaa, yeye afanyange kwa kampuni.
Eh. So brother yako na wewe nani mkora?
Ni brother yangu.
Kwa hivyo brother yako ni mkora, wewe si mkora.
Mi si mkora juu mi sijui.
Na brother yako alituambia Omondi anafanya kwa kampuni.
Mi si muuaji.
Na wewe umesema anatengeneza kwa mbao, anatengeneza nini? Who is right?
Ni mimi ndio nasema ukweli.
Mama, ukijaribu kudanganya, brother yako unamleta hapa.
Sijadanganya. Lete brother yangu tuongee.
Na nikipata kuna mmoja hiyo ananidanganya, Ujue brother yako hakuna kitu amekula. Hakuna kitu ameonja. So usikuja kuregret.
Mimi hakuna pesa nimepewa. Niitie huyo brother yangu aseme ukweli.
Before tuendelee mbali, wekelea simu yako hapo kwa meza. Wekelea simu yako hapo kwa meza.
Simu yangu. Simu yangu iko na nini?
Haina shida. Wekelea hapa kwa simu meza. Nipeane pale nyuma, iendelea kupitiwa until I finish the case, itakuwa well done.
Mi simu yangu sipeani.
Ama utaumia. Peana simu.
Mimi simu yangu sipeani.
Ushajua mtu unajua kinani nani?
Sasa nyinyi mnataka kuniekelea nimeua mtu.
Mtu wa kwanza kukataa kupeana simu ako kwa kaburini analia.
Sijakataa, lakini kwa nini mnaniekelea nimeua mtu?
Sawa, kama you have not done it. To prove it that you
Mimi hata hao watu mnaniekelea siwajui.
hujui tena Omondi na nini nisimuua na Omondi.
Omondi namjua. Sijaua na yeye. Mimi sijaua mtu.
So do this, give us your phone.
Simu yangu mnaitaka ya nini?
Wekelea simu. Wacha mchezo. I know you came and your bag is with there. Please go and give us your phone.
Simu yangu mnataka kuifanyia nini?
Amuka tupe simu.
Mnataka kufanyia simu yangu nini?
We amuka. Uza kuuliza nitafanyia nini, nitafanyia nini? Amuka tupe simu yako. Alike, we have no time.
Simu yangu mnataka kufanyia nini?
Mama utaumia. Go and bring the phone. Nini kwa kibeti yako? Hebu nifungulie nione.
Mi si muuaji. Hakuna kitu iko kwa kibeti yangu.
Weka password. Have the phone. So your phone right now inapitia deep deep in the machine. Kama u delete message zinakuja hapo.
Mimi hakuna message nilitumiwa.
How much did you receive? The last message ulipokea, it was how much?
Message yenye nilipokea ni ya Safaricom peke yake.
Hujaipata pesa ya M-Pesa.
M-Pesa nimekawia bila kutumiwa. Sijatumiwa pesa hivi karibuni.
Kitu ya kwanza umetuambia you know Omondi alikujanga kwenyu, brother yako na aliconnect na yeye. Sivyo ndio umesema? So the deal, hii deal mlipanga siku gani?
Hakuna deal tumepanga.
Wakati mlipangana, Omondi alikuja kufanya nini kwenyu?
Hakuna, alikuja tu kusalimiana lakini hakuna deal tumepanga na yeye.
Call me the brother. Yo brother, acha nimwendee personally. Nini namleta hapa personally? Because vitu umesema hapa ni different yenye brother yako tuliona. Umesema unachukia brother yako, lazima jibu hiyo swali. Kitu ya pili ingine yenye tunajua ni about Omondi alikuja kufanya nini huko kwa nyumba. Na kitu ya tatu, who is using the phone ya mzee? Chu mzee according to age, the message tulipokea kwa hiyo simu yake, it is hard. Inaweza kuwa ni wewe unatumia his message.
Hapana.
Who will be this person?
Sijui.
Wait me in a minute. Let me bring for you your brother. Let me bring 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 your brother. Mzee, tembea.
Director, nikatie video, nikatie video tukiwa na mzee hapa na nani wake. Kati hiyo video. So,